Maseneta wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuzingatia mchango wao katika miswada inayopitishwa na bunge kabla ya kuidhinishwa kuwa sheria. Kamati ya sheria ya Senate ilifanya mkutano jana na mkuu wa sheria na kulalamikia kutengwa katika kutoa sauti zao kuhusu miswada inayoidhinishwa kuwa sheria na hasa inayoathiri serikali za kaunti. Wizara ya Afya imesema haina ufahamu kuhusu ilani yoyote ya mgomo iliyotolewa na wahudumu wa afya kuhusu kucheleweshwa kwa malipo yao. Katibu wa kudumu wa Wizara ya Afya Fred Segor amesema wauguzi wanafaa kujadiliana na serikali zao za kaunti badala ya kulemaza shughuli katika vituo vya matibabu. Tume ya huduma kwa polisi imefutilia mbali uteuzi wa makurutu katika vituo 36 kwa ajili ya ulaghai wakati wa zoezi hilo. Jana mahakama kuu ilizuia tume hiyo kutoa barua 10,000 kwa makurutu waliokuwa wamesajiliwa kujiunga na polisi. Hatua hiyo sasa imepelekea kufutiliwa mbali kwa usajili wa makurutu 1215 kati ya 10,000 waliosajiliwa kote nchini. Na tume ya kitaifa ya mashamba imewasilisha kesi kotini kumzuia waziri wa ardhi Charity Ngilu dhidi ya kutoa hati miliki mpya za mashamba hadi kesi iliyo kotini kuhusu suala hilo isikizwe na kuamuliwa. Kupitia wakili wake Tom Ojienda, tume hiyo imesema kutoa hati hizo ni jukumu lake na waziri Ngilu anakiuka katiba kwa kutekeleza wajibu huo.
Habari kwa Wakenya, jiunge na KCA udumishe umaarufu wako wa kibiashara. KCA University, graduating entrepreneurs. Habari za michezo na Sasa.
Maliza. Kilabu ya Chelsea inahofu kwamba mchezaji Didier Drogba huenda akawa nje kwa miezi 4 kwa ajili ya jeraha la kifundo cha mguu. Jarida moja la nchini Uingereza limesema kwamba Chelsea inahofia uthabiti wa nyota huyo ambaye sasa huenda akakosa mwanzo wa ligi ama wa ligi mpya nchini Uingereza. Na Man United imemtaja Wayne Rooney kama nahodha mpya wa klabu hiyo. Mchezaji huyo wa England mwenye umri wa miaka 28 anaiziba nafasi ya Nemanja Vidic ambaye amehamia klabu ya Inter Milan. Darren Fletcher ametajwa kuwa nahodha msaidizi katika kikosi hicho.
Habari za michezo na Tuzo Sas. Mabati yote siyo Tuzo Sas. Sisitiza mabati ni alama ya Tuzo Sas kutoka Mabati Rolling Mills.
Hapa jijini Nairobi na katika maeneo ya Nyeri, Mombasa na Malindi kuna vipindi vya kibaridi wakati huu asubuhi, lakini vitapisha vipindi vifupi vya jua wakati wa mchana. Hii ni Radio Jambo kwa habari kutoka pembe zote za Kenya, kila baada ya saa nusu saa na zinapojiri. Haya, I recorded this for you, so I'm done. I'm going. Bye.